Chama cha Wananchi CUF, Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA pamoja na chama cha NCCR Mageuzi kwa pamoja wamesaini makubaliano ya maridhiano baina ya vyama hivyo juu ya mustakabali wa mchakato wa katiba mpya kufuatia kupitishwa kinyemela kwa muswada wa marekebisho ya sheria ya mabadiliko ya katiba ya mwaka 2013 mjini Dodoma. Vyama hivyo vimeandika historia hiyo baada ya wenyeviti wake Mheshimiwa Freeman Mbowe wa CHADEMA, Mheshimiwa James Mbatia wa NCCR Mageuzi sambamba na Profesa Ibrahim Lipumba wa CUF kusaini kwa pamoja makubaliano ya kupinga muswada uliopitishwa bungeni juu ya makubaliano ya muswada wa sheria mpya wa sheria ya katiba mpya. Viongozi hao wakuu kwa pamoja waliafikiana kupinga kwa nguvu zote muswada huo ambao una lengo la kuchakachua sheria ya mabadiliko ya katiba, huku wabunge wa CCM wakiwa mstari wa mbele kuhakikisha kuwa wanapitisha.
Waheshimiwa waandishi wa habari, natoa tamko la ushirikiano wa vyama vya upinzani vya CHADEMA, CUF na NCCR Mageuzi juu ya mustakabali wa mchakato wa katiba mpya kufuatia kupitishwa kinyemela kwa mswada wa marekebisho ya sheria ya mabadiliko ya katiba ya mwaka 2013. Leo tarehe 15 Septemba ni siku ya demokrasia duniani. Umoja wa Mataifa umetangaza kwamba ujumbe wa siku hii kwa mwaka huu ni kuzipa nguvu sauti kwa demokrasia, Strengthening Voices for Democracy. Sisi Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, Chama cha Wananchi CUF na NCCR Mageuzi tuliokutana kwa nyakati mbalimbali jijini Dar es Salaam tangu kupitishwa kinyemela kwa mswada wa marekebisho ya sheria ya mabadiliko ya katiba wa mwaka 2013, tumetafakari, kujadili, kuzingatia yafuatayo juu ya mustakabali wa mchakato wa katiba mpya ya taifa letu. Kwamba katika nchi, katiba ya nchi ni mali ya wananchi na sheria mama ya taifa. Hivyo mchakato wa mabadiliko yake haupaswi kuhodhiwa na chama chochote, taasisi yoyote, kundi lolote au mtu yoyote. Mchakato wa katiba mpya unapaswa kuwapa wananchi mfumo shirikishi na utaratibu jumuishi wa kuwawezesha kuandika katiba yao wakiongozwa na misingi ya maridhiano. Kwamba mchakato wa katiba mpya unahitaji uvumilivu, stahamala, hekima, kuheshimiana na kamwe usitawaliwe na nia mbaya, ubabe, mabavu, kejeli na dharau, hasa kutoka kwa watawala na wadau wengine. Misingi hii ikipuuzwa, mchakato wa mabadiliko ya katiba unaweza kutumbukiza taifa letu katika mipasuko, migogoro na hata machafuko. Kwamba mswada wa marekebisho ya sheria ya mabadiliko ya katiba wa mwaka 2013 uliopitishwa katika mkutano wa 12 wa Bunge tarehe 6 Septemba 2013 na yaliyojiri kabla, wakati na baada ya kupitishwa kwa mswada huo yameweka mustakabali wa mchakato mzima wa mabadiliko ya katiba mashakani. Kwamba ikumbukwe, kabla ya mswada huo kusomwa kwa mara ya pili, Tume ya Mabadiliko ya Katiba ya Jaji Warioba ilitoa rasimu ya katiba ya Jamhuri ya Muungano ambayo ilijadiliwa katika mabaraza ya katiba yaliyosimamiwa na tume na mabaraza ya katiba ya taasisi, asasi na makundi ya watu wenye malengo yanayofanana. Kinyume na maoni ya makundi mengi mengine, Chama cha Mapinduzi kiliweka msimamo wa kupinga mambo makuu muhimu yaliyopendekezwa na rasimu hiyo na kujadili mikakati ya kukwamisha mabadiliko makubwa kuanzia katika bunge maalum la katiba.
Kwamba muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya mabadiliko ya katiba wa mwaka 2013 umepitishwa ukiwa na marekebisho yaliyomo kwenye mswada wenyewe na yaliyoongezwa kupitia majedwali ya marekebisho yaliyowasilishwa na wabunge wa CCM kutoa mwanya kwa serikali inayoongozwa na chama hicho kupitia kwa rais kuwa na mamlaka makubwa zaidi katika kuteua wajumbe 166 wa Bunge la Katiba kutoka katika taasisi, asasi na makundi mbalimbali. Marekebisho hayo yamefanyika kinyume na maoni ya wadau na kinyume hata na makubaliano ya awali ya kamati ya Bunge ya Katiba, Sheria na Utawala baada ya kupokea maoni ya wadau wa Tanzania Bara. Aidha, kamati haikukutana kabisa na wadau wa Zanzibar wala wawakilishi wa wananchi wa upande wa pili wa muungano. Kwamba Serikali ya Mapinduzi Zanzibar haikushirikishwa kikamilifu katika kuandaa mswada uliopelekwa wa mabadiliko ya sheria ya mabadiliko ya katiba uliopelekwa bungeni. Mwezi Mei 2013, Serikali ya Muungano ilipeleka mswada wa mabadiliko ya sheria ya mabadiliko ya katiba uliokuwa na vifungu 6. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar waliujadili na kupeleka mapendekezo yao ya rasimu ya mswada huo. Mswada uliopelekwa bungeni uliongezwa vifungu vingi ambavyo havikuwemo katika rasimu iliyopelekwa kwenye Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Mathalan, kifungu cha 26 cha sheria mama kimerekebishwa kuruhusu iwapo theluthi mbili za kila upande hazipatikani kwa mara mbili, basi sasa kura kwa mara ya tatu itakuwa kwa wingi wa kawaida, yani simple majority. Hili ni jambo ambalo linapinga hata katiba ya hivi sasa. Katiba ya hivi sasa huwezi kurekebisha kifungu chochote cha katiba bila kuwa na theluthi mbili ya wapiga kura wa bunge kuunga mabadiliko hayo. Sasa katika mswada huo jambo hili linaivunja hata katiba tulionayo hivi sasa.
Mawazo ambayo Chama cha Mapinduzi wanaogopa ya serikali tatu na mambo ya muundo wa muungano hajaanza leo, yako kwenye ripoti ya Jaji Nyalali ya mwaka 1990 na iliundwa mwaka 91. Yako kwenye ripoti ya Jaji Kisanga ya mwaka 1998 white paper. Kwa hivyo tunaendelea kuboresha hatua kwa hatua. Sisi tuna uzoefu wa zaidi ya miaka 20 ya mchakato huu wa katiba. Wenzetu ndio wanashtuka hata kwenye ilani yao, hata kwenye mawazo yao, hawajai kuahidi wa Tanzania. Hili ni jambo la Amiri Jeshi Mkuu Jakaya Mrisho Kikwete, aliridhia mawazo na alisema kwamba atachukua ilani za uchaguzi za vyama, mawazo ya vyama mbalimbali, kwa kuweka maslahi ya Watanzania mbele aweze kuyatumia, na akalitumia hili kwa maslahi ya Watanzania. Wengi wa CCM wanasema huyu anataka kuacha legacy yake ili lakini haribu chama chetu. Na waambia CCM, Tanzania kwanza, vyama baadaye. CCM ndio nini? KANU Kenya haipo, Kenya sipo. Angalia tu kweli. UDP Zambia hoi bin tabani, lakini Zambia sipo. Angalia UPC ya Uganda hapa haipo, Uganda sipo. Hata Mwai Kibaki alipoingia 2002 aliingia na NAK. NAK imesambaratika, lakini Kenya sipo. Hata 2007 hapa aliingia na PNU hoi bin tabani imetoka Kenya, haipo, lakini Kenya sipo. Kwa hivyo Kenya yao wakaifanya juu kwanza, vyama baadaye. Kwa hivyo hata kwetu Tanzania hapa vyama vina CCM inaweza ikasambaratika na ikaondoka kwenye historia, ikawa tupwa kwenye jalala la kihistoria, lakini Tanzania itaendelea kubaki. Kwa hivyo nihitimishe kwa kusema sisi tulioko hapa tunamwomba Rais Jakaya Mrisho Kikwete akiwa kama Amiri Jeshi Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, historia isije ikamhukumu.
Jambo hili alilolianzisha, alilotamka yeye kama amri jeshi mkuu na likaanza kufanyiwa kazi, aweke maslahi ya taifa hili mbele, sio maslahi ya chama chake cha siasa. CCM haiwezi kawa juu ya serikali, CCM haiwezi kawa juu ya dola. Swala la chama kushika madaraka au kwamba hatamu za uongozi wa dola, ile wanasema supreme, imepitwa na wakati. Sasa hivi supremacy inatoka kwa umma wa Tanzania, mamlaka ya Watanzania. Kwa hivyo nimwombe chonde chonde asisaini marekebisho ya katiba yaliyofanyika bungeni kinyemela, kwa hilahila na kutaka kuvuruga zoezi lote.
Waheshimiwa wanahabari, habari za asubuhi. Kwanza ni washukuru sana kwa kuja. Pili, na mimi kwa niaba ya chama nachokiongoza CHADEMA niunge mkono tamko lililosomwa kwa niaba yetu kwa Mheshimiwa sana Profesa Ibrahim Haruna Lipumba na kauli nyingine zote ambazo zimeletwa naye na baadaye Mheshimiwa Mbatia kwa niaba ya chama cha NCCR Mageuzi. Ndugu wanahabari, sikusudii kuzungumza mengi kwa sababu viongozi wenzangu wameshayazungumza. Ila mimi kwangu kwanza ningependa kutoa rai maalum sana kwenu ninyi wanahabari. Kwenu ninyi wanahabari. Na nasema kwenu wanahabari kwa sababu ninaamini kabisa kwamba wanahabari katika jambo hili ni wadau kuliko ilivyokuwa kawaida. Sisi kama viongozi wa vyama tumeamua tofauti zetu zote kwenye hili la katiba tuziweke pembeni. Na ninyi kama waandishi wa habari tunawajua vile vile ni wadau wa tofauti tofauti zetu za kisiasa. Tunawaomba tofauti hizo ziwekeni pembeni kwenye hoja ya katiba. Na nipende vile vile kusisitiza kwamba katika hoja hii ya katiba tuko tayari kufanya kazi na Mtanzania yeyote mwenye mawazo ambayo tunafanana mawazo ya namna ya kuifanya mchakato mzima wa katiba uwe ni mchakato shirikishi. Hata walio viongozi ndani ya serikali, hata walio wanachama ndani ya Chama cha Mapinduzi ambao wanaamini kwamba mchakato huu ni lazima uwe mchakato wa umma, lazima uwe mchakato shirikishi na lazima uwe mchakato wa maridhiano. Sisi kama umoja wa vyama vyetu tuko tayari kufanya naye kazi. Kama alivyozungumza profesa katika tamko letu rasmi, tunaomba ushiriki wa umma katika kupaza sauti. Tutafanya mawasiliano na taasisi nyingine mbalimbali za kisiasa na zisizo za kisiasa kuomba uelewa wao na ushiriki wao. Ninyi waandishi wa habari ni wadau muhimu mno. Lakini ndugu waandishi wa habari, katika kukabiliana na jambo hili lazima tuchukue tahadhari. Mara nyingi watawala na viongozi wetu wamekuwa wahubiri wazuri sana wa neno amani, wakizungumza mambo mengi ambayo wanayaona ni viashiria vya kukosekana kwa amani. Katiba ni mojawapo. Tunaamini busara za kila mmoja wetu zitatamalaki katika jambo hili, kwa sababu suala la amani litavurugwa pale mchakato wa katiba utakapojaribu kuhodhiwa na chama kimoja cha siasa. Hakika hatutakuwa kondoo. Tunaomba taifa letu lisifike huko. Tunaomba mahubiri yanayozungumzwa kuhusu amani, amani, amani yajue kwamba kuna misingi ya kuipata amani ile, na misingi hiyo ni haki. Na katika jambo la katiba, sio haki ya chama chochote, ni haki ya Watanzania wote kama taifa la pamoja.
Viongozi hao kwa pamoja wamedhamiria kufanya mkutano mkubwa wa hadhara jijini Dar es Salaam ambao utakuwa wa kihistoria Septemba 21 mwaka huu, ambapo wataweka bayana kile walichokidhamiria katika suala hili la uchakachuaji wa sheria mabadiliko ya katiba mpya. Neema Adrian Kishebuka, Chadema Television.